Fans, saseni mnaendelea aje? Mimi niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda, amenisaidia na bado tunazidi kusonga. Kama kawaida, nilikuwa nimewapromise ya kwamba nitakuwa na host watu wako na story mbalimbali mbalimbali. Leo nimekutana na mwanadada alikuwa amenitafuta wakati aliona ile story. First of all, ulikuja mwezi gani Kenya?
December 2022.
Ndio ulikuja 2022 na hujairudi?
Sijarudi, bado niko Kenya.
Oh. Sasa alikuwa amenitafuta juu aliona ile story, akaniambia kuna mambo anataka kushare na mimi ili isaidie mtu mwingine ako mbali ama yule anatazama asaidike kupitia historia yake. Ningependa msikilize kwa makini, wanafamilia na wote ambao mtapitia hii story, msikilize kwa makini. Unaitwa aje dada?
Kwa majina naitwa Faith. Kwa mitandao yote najiita Faith K Love.
Anaitwa Faith K Love. Ehe, Faith, umekuwa ukinitafuta na finally tumepatana. Sasa ningependa uelezee mafans ni nini ambacho ulikuwa unanitafutia na ni nini ambacho ulikuwa unataka kuwaambia.
Mafans, nilikuwa nataka kuwapea stori yangu kidogo ya safari yangu ya Saudi Arabia. Nilitoka Saudia 2013 mwezi wa pili, ndio nilitoka Saudia, ndio nilitoka Kenya, sorry. Nilitoka Kenya mwezi wa pili 2013. Nimekuwa Saudia kwa muda wa miaka 10. Nitoka Saudia actually last year December. Ndio
Nikuulize, ulikuwa Saudia kwa muda wa miaka 10?
Kwa muda wa miaka 10.
Ulikuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi, ama ulikaa miaka 10 yote huko ndo ukakuja Kenya?
Hapana, nilikuwa naenda narudi. Nilikuwa naenda namaliza miaka 2 narudi Kenya. Nikimaliza miaka 2 ama nikiwa na shida, boss wangu alikuwa mzuri, ama nikiwa na shida yoyote tu narudi Kenya.
Okay, inaonekana huko ulitreatiwa vizuri licha ya kuwa wengine wanasema wanatreatiwa vibaya, lakini wewe uliangukia mikono mizuri. Sasa nini ilifanyika?
Saudia kitu ilinifanyikia ni kitu kimoja, ni familia yangu yenye nilikuwa natumia pesa. Sikuwa na account, nilikuwa nimetrust my brother sana mwenye nimemfuata. Nilimtrust sana nikampea pesa yangu mingi sana niwekee kwa bank. Kutoka nilikuja nikapoteza account yangu, nikapoteza kadi yangu na singeweza kukumbuka account number. So ilibidi nifungue account nyingine na nimwachie account yangu. Na sijui nilimwachia tu account, sijui ilifanyika aje akajua design ya kutoa pesa yangu. So nilikuwa nimemtumia pesa yangu ilikuwa ni 600,000.
Kwa hiyo miaka yote, yani unajua kuna kitu watu wanataka kuelewa hapo. Hii miaka yote ulikuwa unamtumia, hiyo miaka yote 10 umekuwa huko ulikuwa unamtumia. Alafu ningependa uelezee watu huko ulikuwa sehemu gani? Unajua kuna watu wanaweza fikiria, oh, sheria ametafuta huyu mtu wakachora kitu. Unajua vitu mingi saa hii watu huchora. Unasikia? Sasa singependa watu waanze kukuja kutuona sisi ni wabaya. Ningependa ufunguke kabisa useme nilikuwa Saudia, sehemu gani, mtaa gani na nilikuwa hivi na hivi na hivi. Tafadhali.
Oh, okay. Nimekuwa Saudia, place inaitwa Jeddah.
Jeddah.
Nimekuwa Jeddah kwa boma moja, sijai change boss. Kwa kafili mwenye alinileta Saudia.
Kafiri.
Kafili ni boss wako.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria unasema kafiri. Unajua kafiri ni mtu ajui Mungu. I thought ni kafiri. Oh.
Nimesema kafil.
Oh,
Kafil ni boss wako mwenye amekuajili ama mwenye alikutoa Kenya akakuleta kwa boma yake. Huyo ndio kafili wako. So nimekuwa kwa boss wangu kwa muda wa miaka 10 Jeddah. Na changamoto yenye nimekuwa nayo ni kutumia familia pesa. Nimekuwa nikitumia brother yangu, mkubwa wangu, ndio nimekuwa nikimtrust, nikimtumia pesa yangu. So kurudi Kenya sikupata kitu. Nilirudi Kenya nikapata pesa yangu yote alikula.
Pole pole pole. Sasa ulichukua hatua gani wakati ulipata amekula pesa?
Hakuna hatua ningechukua. Hatua yenye nilichukua ni ya kukarisha wazazi chini, kuambia, of which wao walikuwa wanajua yeye ndio nilikuwa natumia pesa yangu, pesa ya matumizi ya watoto ilikuwa inapitia kwa mikono yake. So hakuna hatua yenye unaweza kuchukulia brother yako.
Na nikuulize before tuendelee, nikuulize kwani haukuwa na mzee ama nini, haukuwa na familia, yani huku umeolewa ama ulikuwa ushatoka kwa ndoa ukaenda kukaa kwenu?
La, hapana, sijaiolewa.
Sijawahi olewa hata siku moja. So nilikuwa tu kwetu.
Oh, lakini uko na mtoto? Kuna watoto?
Niko na watoto wawili.
Oh, ako na watoto wawili. Samahani, samahani, ako na watoto wawili. Samahani, samahani. Ni msichana mrembo sana kama vile mnamuona. Ehe.
Yeah, na watoto wawili, kijana na msichana. My first born ako form 1.
Ah,
Lema Girls. So
tuambie siri juu sasa wewe unakaa tu mtu young sana. Siri ni gani? Ama ulizaa ukiwa 12 years? Juu unakaa tu young, you look young, you look young. Siri ni nini? Mnatumia nini jameni? Yeah.
Siri ni Yesu.
Ehe. Umeokoka?
Siri ni Yesu, nimeokoka, siri ni Yesu.
Ehe.
Na ile ingine ni kujielewa, ni kujielewa.
Okay.
Huwezi kusema na Mungu kukupendelea zaidi. Huwezi kusema umefanya nini ndio ukakua ukafika mahali ulipo ama ukawa venye niko. Hapana, huwezi kusema, ni kupendelewa tu, Mungu amenipendelea na nashukuru kwa hilo.
Hiyo ni sawa sana, nashukuru sana kwa hiyo. Alafu nikuulize, wakati ulinipigia simu na wakati tumepatana, umeniambia kwamba unataka kurudi tena kule. Sasa nikashindwa ama ilikuwa tu unatamani kurudi tena? Juu umeniambia una plani kurudi kule tena.
Narudi, unajua Saudia ni nchi mzuri sana. Ni venye tu Wakenya tumechafua jina ya Saudia. Saudi Arabia ni nchi mzuri sana, unaweza kusave pesa zako na ni nchi poa, haina mambo mingi, haina takataka nyingi zenye ziko nchi tofauti za Afrika. Ni nchi poa ya kutafuta kwanza. Ndio maana nasema narudi, mi ni driver, narudi town inaitwa Dammam.
Oh, unaenda Dammam saa hii?
Yeah, naenda town inaitwa Dammam actually next week ndio nasafiri.
Ehe.
Ni nchi poa, natamani kurudi na narudi.
Okay. Sasa vile sasa pesa yako imekuwa ikikuliwa nini nini, umejifunza nini? Sasa ukienda kule utakuwa unatumia brother yako pesa tena?
Nimejifunza, unajua kila kitu hutokea kwa sababu. Nimejifunza kitu kimoja, usiweke familia yako kwa pesa zako. Unajua pesa ni kama shetani. Ikiwa ni pesa, ikiwa ni biashara, weka kando na familia yako. Hiyo ni kitu kimoja nimejifunza sana. Saa hii hata shilingi moja siwezi kuitrust na familia yangu, ikiwa ni mtoto wangu, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni ndugu zangu, siwezi kuwa trust.
Hata huwezi amini mtoto wako.
Siwezi muamini.
Sasa vile unaacha watoto huku sasa, ukitaka kuwatumia pesa ya matumizi utakuwa unatuma aje? Kama huwezi amini watoto wako, huwezi amini wazazi wako, huwezi amini ndugu zako, utakuwa na tu, watoto wako watakuwa wanapata msaada aje?
Pesa ya matumizi lazima utawatumia, lakini utawatumia pesa wakusaifie, wakuwekee bank. Utawatumia pesa ya matumizi kama ni school fees, unapewa account number ya shule unalipa. Hautumii wazazi pesa yote ya shule, ya chakula, hapana. Unatenganisha pesa ya chakula ni ya chakula, ya wazazi ni ya wazazi, ya matumizi ni ya matumizi.
Okay. Hapo natumai mnaelewa venye anasema na mnasikia venye anasema. Yeye unajua, yeye ni kitu ilimtendekea. Amekuwa akitumia ndugu yake pesa na huyo ndugu yake pesa, kumbe kurudi Kenya akapata ndugu yake amekula pesa, na saa hii anasema anarudi kule tena, na kuna kitu amejifunza. Haezi amini ndugu yake, haezi amini wazazi wake, hata watoto wake haezi amini. Lakini ameniambia kama ni pesa ya matumizi anatuma direct kwa shule na pesa ya matumizi peke yake. Ehe.
So kitu yenye naweza kusema, hiyo kitu imenitendekea kutoka 2017, kutoka 2017 to 2020. 2020 ndio nirudi Kenya kwanza, ndio nilipata pesa yangu imekuliwa. Na 2020 mwezi wa pili nikarudi tena Saudi Arabia. Kutoka 2020 mpaka sasa najisavia pesa yangu. Situmii wazazi, situmii ndugu zangu, sinaingia direct kwa bank. Saudia kuna bank nyingi unaweza kutumia, ukaweka pesa zako, wakakuwekea pesa zako kwa M-Pesa, ukatransfer kutoka kwa M-Pesa kwenda kwa banki yako.
Juu sasa wewe unaonekana uko na experience bank kama gani na gani na gani, yani unaweza shauri mtu aje? Juu hapa nataka tuelimishe watu, yani ushauri watu ambao wako nje. Sasa uko Saudia, ni banki gani na gani na gani unaweza saidia, unaweza ambia mtu save hapa?
Banki ni nyingi, banki ni kama zote, sahii ni kama banki zote. Nadhani wasichana wote wenye wako Saudi Arabia sahii wanajua banki zote za Saudi Arabia. Lakini kama we ni mgeni, unaweza kutumia Western Union. Yeah, unaweza kutumia Western Union pesa yako useme uwekewe kwa simu ambayo wanaita mobile huko, halafu ukiwekewa una transfer kwa banki yako.
Okay.
Hiyo ni fresh sana. Mimi nashukuru manake umepata time yako, umetega muda wako, umekuja hapa tuongee. Lakini kuna kitu moja inanishangaza, mkifika kule mnanyolewangwa kabisa na mnapewa zile manguo ama huwa ni nini? Juu kuna manguo zingine unapata mtu mpaka ameisunda huku kwa suruali huku ili mtoshie, juu ni kubwa. Mnafanyangaje? Kwa nini mnatreatiwa hivyo? Mnafanywa hivyo kwa nini?
Unajua ni culture yao. Na ukienda nchi yote yenye unaenda lazima iko na sheria zake. Kule ni nchi ya Uarabuni na wasichana wa huko dressing yao ni tofauti na dressing yetu. Ukienda huko wanaweza kukuona wafikiri unaweza kuwaibia mabwana zao. So kuna zile uniform watakuletea ama hizo madera wakuletee, na si vibaya kuvaa. By the way ni heshima. Ni heshima sana. Kuna kitu inakufunza hata ukirudi Kenya unasikia aibu kuvaa nguo yenye haina heshima kwa familia yako na kwa watu wenye wako karibu na wewe. Ni nguo za heshima. Sisemi kuvaa uniform ni makosa ama kuvaa nini dera ni makosa. Mimi kwangu naona tu ni sawa.
Okay. Tukimalizia, ungependa kuambia watazamaji aje, wale wanakutazama hapa, ungependa kuwashauri aje, ungependa kuwaambia aje? Tukimalizia.
Mimi napenda kuwashauri kama uko Saudi Arabia ama kama unatamani kwenda Saudi Arabia, usiongope kwenda. Saudi Arabia ni nchi mzuri. Ni nchi mzuri na ni nchi iko na pesa sana. Ukienda jua jinsi ya kusave pesa zako, usitrust watu wenyu. Watu wenyu na pesa weka kando. Kitu ya pili, ukienda huko fuata sheria za nchi ya Saudi Arabia. Ufuate sheria, usiende huko udanganywe kimboi. Ukikimboi ni malaya unaenda kufanya, hakuna kazi ingine ya kimboi. Hata kama utapata kazi ya nje, bado hiyo kazi itakusumbua.
Hold on, hold on, hold on. Kwa hivyo unamaanisha kemboi wote wanafanyanga umalaya, ni umalaya? Ama unasemaje? Unajua hapa sikuelewi. Juu mimi watu wengi hata marafiki zangu naambia mimi nimekeboi, yani ako kwa shida amekemboi. Sasa siko najua keboi ni nini. Kwa hivyo inamaanisha aje kukeboi?
Kukimboi iko na mambo mingi sana. Wakimboi kwanza ndio wanaharibia wasichana wenye wako Saudi Arabia na wenye wanataka kuenda Saudi Arabia ndio wanaharibia jina. Sababu wakimboi wa Kenya wako na tabia mbaya sana. Na sitasikia vibaya nikisema hivyo. Makimboi ndio wanauana Saudi Arabia, ndio wanauza pombe, ndio wanafanya umalaya.
Kunauza pombe, kuna watu wanauza pombe huko pia.
Kuna Wakenya wanauza pombe.
Na sasa wanauzia wapi? Ni kwa manyumba, ni kwa ma streets ama ni wapi? Na hiyo pombe wanatoa wapi? Ni wao wanatengeneza ama inatoka wapi?
Ni wao ndio wanatengeneza na wanauzia kwa manyumba zao hizo za kurent. Kuna nyumba zao za rendo zenye wanaishi na wanauzia pombe zao huko, wanafanyia umalaya huko. Na sisemi ni wote, kuna tuseme ni 40%. Kuna wenye wanafanya kazi, lakini hata ukifanya kazi na una documents za hiyo nchi bado hauko sawa. Sababu siku yenye utataka kusafiri nyumbani utapitia mambo mingi. Saizi ukipatwa na shida na una hizo documents, kwenda hospitali Saudi Arabia ni shida.
Shida?
Ni shida sana.
Sasa mtu anaweza saidika aje?
Sasa kitu yenye naweza kukuambia, ukienda Saudia usidanganywe na mtu utoroke. Usidanganywe. Kuna wasichana wengi wa makimboi wenye wanadanganya hawa wasichana wadogo wenye wamekuja wanaitwa jedid, wenye wanadanganya majadidi watoroke.
Majedidi, jedid.
Jedid ni wasichana wenye wamekuja tu juzi, wajui life ya Saudia. Muache kudanganywa. Vumilieni. Ukienda kwa Mwarabu maisha ni tofauti na yenye ilikuwa kwenyu. Vumilia. Vumilia mwaka wa kwanza, wa pili. Ukiona hii kazi wezani nayo, sema lipiwa tiketi uende kwenyu. Hiyo ndio kitu yenye naweza kukushauri, usidanganywe utoroke. Vumilia.
Okay. Asante kwa muda wako. Utaenda pale kwa Shadrack Mukandi ama Shad M, pale utanipata, hii story yote utaipata pale. Part 2 nitakuletea. Ameniambia kuna mengi sana ya kuniambia. Kwa hivyo mkihitaji tena nitamtafuta niwaletee historia yake pale. Najua itakusomesha na kuna kitu utajifunza pale. Ningependa kama huja subscribe, kwanza uende subscribe, ushare na ulike. Kwanza ukishare ndo unasaidia sana, ndo inafikia watu wengi wengi sana. Nashukuru sana. Familia nawapenda for your support. I love you, I love you. Na sio kufake. I don't fake. Nawapenda ile upendo wa kweli. Ubarikiwe sana. Tupatane hapa hapa ndipo nyumbani. Asanteni sana. Thank you kwa muda wako. Nashukuru. Ubarikiwe sana dada.
Karibu. Karibu.
Ukuwe na wakati mwema. Ukienda huko fanya kazi.